Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni tarehe 24 ya mwezi Machi mwaka 2024, tunakutana tena ikiwa ni maeneo ya Positive Vibe ambapo unakipata kipindi chako pendwa cha Sports Replay ikiwa ni episodi ya 10. Langu jina ni Muhsin Kimonje, mjukuu wa mzee Kimonje ambaye wala sina mbambamba, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa wa PMBet, www.pmbet.co.tz ndio habari ya mjini. Kama hujajiunga na familia ya mabingwa, wakati wako sasa kupitia promotion ya Royal Win Plus. Huko ni wale wazangu na mimi wazee wa kasino, kuanzia spin ya shilingi 500 tu unaweza kujishindia gari aina ya Nissan X-Trail bila kusahau Toyota Harrier. Wakati wako sasa, lakini nikukumbushe pia Sports Replay bana ina vipengele vitatu. Kuna headache hapa kutakutana na mambo fulani fulani hivi, kuna mitandaoni, yale yaliyojiri mitandaoni, bila kusahau Firebox. Yote haya tutakwenda kujadili na Farhan Kihamu maarufu kama Farhan JR. Bana, mambo vipi bro?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Bana, nadhani ni mara ya kwanza tunafanya mahojiano katika Sports Replay.
Kabisa.
Karibu sana PMTV.
Nashukuru sana kaka.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache mjini.
Tunapambana.
Tunapambana.
Mdogo mdogo tunapambana.
Sawa sawa. Bana, nadhani ni mara ya kwanza pia nazungumza na wewe na kuna vitu vingi sana kwenda kuvizungumza. Sports Replay kwa haraka haraka ina maeneo matatu. Kuna sehemu, kuna headache, lakini kuna mitandaoni na baadhi ya vitu vingine. Kwa sasa twende moja kwa moja kwenye kipengele cha kwanza. Ligi yetu imekuwa na msisimko mkubwa sana na nadhani baada ya Azam kumfunga Young Africans ni kama matumaini yao ya ubingwa nao yamerejea. Kwako unaona Azam kumfunga Yanga inaweza kuwa ni sehemu ya kufufua matumaini kama ambavyo wao wanaitazama?
Ya, inawezekana sababu kilichotokea ni morali ambayo Azam wamekuwa nayo. Sasa hivi wana alama 47.
Yes.
Wakati huo Young Africans akiwa na alama 52, Simba akiwa na alama 45. Maana yake ni kwamba bado ligi iko open kwa timu zote, kwa maana ya Azam, Yanga, Simba, kwa trend ilivyo ya alama na matokeo ambayo wanayapata, maana yake bado kuna uncertainties. Moja kati ya kitu ambacho lazima uwe nacho ni kwamba upaswi kukabidhi ubingwa wa ligi mapema, kwa sababu ni marathon ambayo kila kona ina pumzi yake, kila kona ina namna yake ya kuapproach mchezo. Mchawi mkubwa huwa ni fatigue, wachezaji kuchoka. Uchawi mkubwa huwa ni majeraha, wachezaji kupata majeraha. Mara nyingi turning point ya ligi ama bingwa wa ligi inatokea hapo. So Azam kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga wanafikisha alama 47, japo ana mchezo mmoja zaidi, Yanga akiwa na mchezo mmoja, Simba wa chini yake mwenye alama 45 ana michezo miwili mkononi.
Yeah. Mchezo mmoja mkononi. Alama 40 na yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado ana hiyo nafasi ya kufanya wonders kwa wote watatu. Kwa hiyo kama Yanga angeshinda mbele ya Azam, maana yake alikuwa anaenda kutengeneza gap kubwa zaidi kati yake na wa pili na watatu pia. Lakini Yanga kupoteza mbele ya Azam, maana yake bado anaweka gap la wazi la mtu kuwa bingwa, kwa sababu bado pia Simba na Yanga hawajacheza.
Hawajacheza.
Kwa hiyo yenyewe inategemea sasa matokeo ya Simba na Yanga itakuwaje. Na mara zote ukipoteza dabi ya Kariakoo hasa raundi ya pili, maana yake ni kwamba tayari unaweka rehani ubingwa, kwa sababu ndo mechi ambayo naamini ndio itaenda kuamua bingwa wa ligi kuu.
Yeah. Bingwa.
So to me, Azam kushinda dhidi ya Yanga ni kitu ambacho kinafufua morali kwao. Lakini sioni Azam kama ana uwezo wa kutoa ubingwa mbele ya Simba na Yanga.
Wa kuchukua ubingwa.
Simuoni Azam akitoa ubingwa kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ikiangusha alama sehemu ambapo utarajii. Amecheza juzi ama wiki iliyopita dhidi ya Yanga kwa intensity kubwa, lakini atakuofa game kama ile 5-4 mbele. Hayo ni maswali ambayo yanasalia. Atakuwa katika ubora ule kwa game nyingine kama zile, ndo maswali ambayo yanasalia. Unlike kwa Simba na Yanga ambao wamekuwa wana uwezo wa kureplicate ubora wao kwa zaidi hata game 6-7 consecutive kwa kupata matokeo, though kuna time wata drop. So to me naiona Azam mbele ya Simba na Yanga sio wapi nafasi ya ubingwa, lakini Simba na Yanga wenyewe wana nafasi kubwa zaidi ya kubeba ubingwa, kwa sababu hata ukitazama Simba akicheza viporo vyake kama atashinda, Azam anakuwa nafasi ya tatu, sio nafasi ya pili.
Anabaki ya tatu, yes. Sawa, hapo hapo comment yako kabla tujahama kwenye game ya Yanga na Azam. Goli la pili limezua mijadala kwamba wengine wanasema ni offside, wengine wanasema sio offside.
Komenti yako wewe kwa namna ambayo umeitazama.
Binafsi yangu mimi labda niseme tu kwamba mimi nitazama mechi uwanjani, sikuwepo kwenye TV, na hata baadaye nilipoenda kutazama marejeo ya TV sikuweza kupata engo sahihi ya kujua ni offside au sio offside.
Kuitazama, yes. Ya kugundua.
Kwa kwangu mimi nafikiri tubaki na wataalamu walichokiona kwamba sio offside ni bao, na nafikiri mimi nitasalia kwenye msimamo huo kwa sababu siwezi kupata engo ya before and after, sababu naona nilizikosa zile engo.
Yeah. Sawa. Kwa ukiachana na mechi, vita nyingine ambayo ipo sasa hivi ni vita ya ufungaji. Na baada ya Faisal kufunga, Azizi kama alichekelea na kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya Faisal. Goli 13 kwa wote, ila Azizi anafaidika kuwa na mchezo mmoja. Hii inaita taswira gani kwenye ligi?
Taswira moja hapo ni kwamba kwanza taswira ya rahisi zaidi ni kwamba ligi yetu haina strikers. Haina wafungaji wa maana sana. Ukimtoa Waziri Junior ambaye yupo kwenye ile orodha ya wafungaji.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tuna uhaba strikers. Faisal 13, Azizi 13, wote ni midfielders. Saido Simba midfielder, Clatous Chama midfielder, Pacome midfielder, Max Nzengeli midfielder, Mudathir Yahya midfielder.
Mudathiri ya
Kwa hiyo hatuoni strikers wakiweza kupika ama kufunga. Maana yake ni nini? Ukitazama orodha ya assist unakuta wote ni midfielders. Kwa midfielders wanafunga na kutengeneza mabao. Maana yake Tanzania bado tuna shida strikers. Na ni kweli hatuna strikers hao ambao unaweza kuona kwamba ni hatari. Hatuna strikers hao ambao unaona ni tishio mpaka hivi sasa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa ligi maanisha kwamba midfielders ndio ambao wamekuwa katika nyakati bora zaidi. Lakini strikers ameondoka Fiston, hatuna striker ambaye anaweza akatishia.
hamna.
Alikuwepo Jean Baleke ameondoka. Mastrika wetu wazawa wamekuwa na toka ingia nyingi. Tuliwahi kuwa na Salimu Aye alitisha sana hapa, alafu mwisho wa siku akawa amepotea, one season wonder.
Umepotea.
Tulikuwa na Leland Lusajo na Mungo pale alifunga sana msimu uliopita. Sasa hivi is no longer Lusajo yule ambaye tulikuwa tunamtegemea. Waziri kuna wakati alivyokuwa mbao mpaka akaitwa King of CCM Kirumba, alifunga sana. Baadaye akaenda Yanga, mambo yakawa magumu, anajitafuta KMC.
Alienda Yanga, mambo kama magumu.
Una Prince Dube ambaye ni majeruhi. Una strikers Pa Omar Jobe, Fred na Gwede wa Yanga ambao wenyewe pia hawajaweza kupick up kuonesha kile ambacho walichokuwa nacho hapa kule ambapo walikuwa wametoka.
Gwede, yes. Kuonyesha.
So tazama mbio za ufungaji bora inakuonesha timu zetu hazina strikers. Na maana yake ni nini? Maana ni kwamba kupata ma strikers, maana yake strikers ni hot cake. Kwa sisi hao watu hatuna. Tangu Fiston ameondoka hakuna striker ambaye ameweza kuvaa viatu vyake.
Sio kwamba kile kivuli cha kumtafuta kama striker ndo kinasumbua watu, yani kama Mayele. Watu kutafuta level ya kama Mayele.
No, no, no.
Yeah.
Mwisho siku hatutafuti level kama Mayele. Tunaangalia namba. Namba zikoje mpaka sasa hivi ndio kitu ambacho tunakitazama.
Yes.
Kwani msimu uliopita Fiston alishindana na Saido ambaye alikuwa ni midfielder, si ndio?
Yeah. Yes.
Hakushindana na Baleke, alishindana na Saido ambaye ni midfielder. Tunachotaka sisi ni zile namba. Umeona kuna namba ya striker sasa hivi anayetishia nani? Wewe umemwona ukimtoa Waziri ambaye ndo ameanza kupick form baada ya kurejea kutoka kwenye majeruhi, ndo ameanza kuonesha kile ambacho amekuwa nacho.
Hamna.
Tuna shida ya strikers sana. Japo wapo wachache, kwa mfano kuna bwana mdogo anaitwa Valentino Mashaka, yupo Geita Gold, Kuse. One of the best striker, ana height ya striker, ana physique, anafunga, lakini timu anayocheza wakati mwingine haimbebi. Yani it's Geita Gold. Ndio kitu ambacho kinachomkosesha nafasi, lakini is a top striker. Ukienda Mtibwa na Omar Marungu, bwana mdogo, anakuja vizuri sana, amefunga Kirumba, amefunga Manungu, lakini timu anayocheza haimbebi. Kwa mimi ninachoamini bado tumekosa striker wa kariba ya Fiston Mayele mpaka hivi sasa.
Miongoni mwa sakata ambalo lilizua mijadala ni sakata la Dickson Job na kocha Hemed Morocco. Watanzania tunasema katika kiwango gani kwenye swala la utaifa masakata kama haya?
Kwa Dickson Job na coach Hemed Morocco, mimi nafikiri hakukuwa na haja ya kocha kuzungumza kama ambavyo mchezaji amekuwa kimya.
Yes.
Ile ilikuwa inatosha sana. Ukifuatilia interview ya Gareth Southgate akizungumzia issue ya Ben White wa Arsenal, Utagundua kuna utofauti mkubwa sana wa weledi kati ya makocha wetu na makocha wengine.
Makocha wa kigeni, yes.
Na sio lazima huko tu, hata ukiwafuatilia makocha hawa wakina Gamondi hawa, ukifuatilia makocha hawa wakina Benchikha, namna ambavyo wanazungumza kuhusiana na mchezaji ni tofauti na baadhi ya makocha wetu. Sio makocha wote, baadhi ya makocha wetu wana hiyo changamoto. Sababu kulikuwa na uwezekano wa Hemed Morocco kuzungumza lakini kutozua mjadala kutokana na mazungumzo yake. Lakini kwangu mimi sijaona kitu ambacho alikuja kuzungumza ku clear hii hali ya hewa, kwa sababu bado Dickson Job ana status ya national team, bado ni mchezaji wa timu ya taifa.
Anazungumza.
Huwezi kocha kwenda ukazungumza kwamba naweza kumharibia, sijui nikiongea hivi, kizungumza sana.
Kizungumza sana.
Zungumza ambacho unaamini kiko sahihi. Kama una uwezo wa kuzungumza au uamini kwamba naweza nikakaa kwenye mic nikazungumza vitu ambavyo vinaweza vikaeleweka, hakuna haja ya kuzungumza, kwa sababu lazima ukiwa kocha wa timu ya taifa, mchezaji ambaye hajastaafu timu ya taifa, unapotengeneza story ambayo inakuwa na vikunjo, maanake una damage image ya mchezaji, lakini pia una damage image yako wewe kama kocha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Dickson Job ni kijana mdogo anakuwa. Ndio maana mwanzo nilisema kwa TFF walipaswa kuiaddress issue ya Dickson Job mapema. Watu walipokuja kuhoji kwa nini hajaitwa, ndio ambapo tunakuja kusema sasa tunatoa press release kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, na baadaye kocha anazungumza. Kama TFF walizungumza, walitoa press release ambayo itakiwa iwe na maelekezo kwamba kulitokea hiki, kulitokea ama kulitokea na changamoto hii, ndio maana Dickson Job hajaitwa national team. Na coach yeye hakupaswa tena kuzungumza baada ya pale, kwa sababu baada ya pale kila mtu alikuwa anaizungumzia federation. Kwa hakuwa na haja ya coach kuzungumza. Na hata hivyo kuna namna ya hatuwezi kujua hata kama Dickson amekosea mfano, kuna namna ya kukaa na juniors hawa wachezaji ambao ni juniors. Kuna namna ya kuwatreat wachezaji wadogo. Huwezi kumtreat mchezaji mdogo kama matured player. Dickson amecheza mechi kubwa, anacheza timu kubwa. It doesn't imply kwamba ameshapita kwenye ule umri wa trial and error. No, kuna wakati atakosea. Marcus Rashford alifanya makosa, alikuwa ni majeruhi. Klabu ikatoa ripoti kwamba ni majeruhi. Akaonekana Scotland anakula bata. Sio, umeelewa? Kocha akamuita Erik ten Hag. Akakaa naye chini kijana, akampa adhabu ambayo aliaddress kwamba nimempa adhabu Marcus Rashford kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa majeruhi akaonekana Scotland, picha zimeonekana, kwa nimemsimamisha mechi moja na adhabu hii. Simple. Kwa hata kama Morocco alikuwa anataka kuzungumza, alitakiwa aje aseme bana, Dickson Job alifanya hiki na hiki na hiki.
Hiki na hiki.
Tumemsimamisha kwa labda kwa mechi hizi za kirafiki hatakuwepo. Baada ya mechi za kirafiki tutamuita. Hizi mechi tumemsimamisha mbili au tatu ili ajifunze. Alafu baadaye tutamuita. Kwa hiyo kijana naye ana cha kujifunza, na vijana wadogo ambao wanamtazama Dickson Job kama role model wao, na wenyewe nao wana okay, hapa alikosea hiki, tunatakiwa tujifunze hiki, tufanye hiki. Kwa hiyo lazima tujitahidi kutengeneza reputation za wachezaji ziwe nzuri mbele ya uso wa media. Na kama tunataka kutengeneza, lazima tuwe wazi kwamba alifanya hiki, alifanya hiki, ili vitu viweze kwenda.
Sawa, malengo ya Young Africans msimu huu kwenye klabu bingwa ilikuwa ni kufika hatua ya makundi na wakafanikiwa. Lakini sasa hapo katika hatua ya robo finali dhidi ya Mamelodi. Kocha amezungumza kwamba wao malengo yao yalikuwa ni makundi, lakini ni kama sasa tayari pressure inakuwa ni kubwa. Unaziona nafasi za timu zote kwa ujumla kuweza kuweka rekodi mpya?
Nafasi ipo, lakini Simba anacheza na Al Ahly, bingwa wa kihistoria wa hii michuano.
Tetezi, yes.
Yanga anacheza na Mamelodi Sundowns, bingwa wa African Football League AFL. Si mechi nyepesi. Si mechi nyepesi kwa hoja zote za kimpira. Yaani si mechi nyepesi kwa hoja zote za kimpira.
Yes.
Kwa sababu Yanga ni ndogo kwa Mamelodi Sundowns. Simba ni ndogo kwa Al Ahly kihistoria, kila kitu, yote ni ndogo. Sasa unapoenda kucheza na hawa Giants kwenye hatua za robo finali, kwanza ni lazima utoe expectations, matarajio makubwa hawapaswi kuwa nayo. Mashabiki wa Simba na Yanga kwa pamoja wanaamini ama wanajua kwamba wameenda kukutana na visiki.
Naamini usiamini, hao wote hata kama wakitolewa na hizi timu, hakuna shabiki atamlaumu kiongozi hata mmoja Wala mchezaji, kwa sababu kuanzia bajeti zao, quality ya wachezaji walionao ni tofauti na sisi.
Wala mchezaji.
So umeelewa vizuri?
Yeah.
Hizi Simba na Yanga zote hizi ukizichukua hizi zote hizi kwa pamoja, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza kaanza first 11 ya hizi timu. Hakuna hata mmoja. Simba hana mchezaji wa ku break through kwenye kikosi cha Al Ahly. Yanga hana mchezaji wa ku break through kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns.
Ali Shabani amezungumza.
Hakuna. Hakuna, kwa sababu Simba Miquissone alichukuliwa Simba na Al Ahly.
Yes.
Akaenda Al Ahly kule chini ya Pitso akawa ni remnant, mchezaji wa kuingia akiba, sio umeelewa? Dakika kadhaa na baadaye akaona hana uwezo wa kudeliver tena ndani ya timu yao, akamtoa kwa mkopo, baadaye amerudi Simba. Quality yao ni kubwa mno. Mamelodi Sundowns wana wachezaji kutokea Uruguay. Mfano yule Escaveli yule amefanya majaribio mpaka Arsenal ya Uingereza. A very top player, yani EPL inafanya scouting Chile. Inamwona yule mchezaji Chile, no Colombia. Yule ni mchezaji, inamfanyia trial. Manake one of the best, level yake ni kubwa sana.
Level nyingine. Yes.
Ukiwatazama akina Khuliso Mudau wale, ukiwatazama akina Mokoena, akina Ronwen Williams, kiuhalisia huwezi kuona nafasi ya wachezaji wa Yanga kwa kikosi cha Mamelodi, kama ambavyo Simba nimezungumza mwanzo kwamba star wao walimchukua Luis Miquissone akaenda kuwa mchezaji wa akiba kwao, akashindikana, akarudi.
Ameshindwa. Kwa kauli ya Ali ni kama hamasa tu.
Ile ni hamasa, yani lazima hali unajua, lazima azungumze kihamasa. Lazima azungumze kwa hamasa.
Kuwaita.
Hamasa kuwaita na kutengeneza, anachofanya ni kutengeneza saikolojia ya wachezaji, kwa sababu wachezaji pia wanaangalia Instagram. Kwa kutengeneza saikolojia ya wachezaji, saikolojia ya mashabiki. Ile ni kitu sahihi sana anachokifanya. Lakini in real sense hizi Simba na Yanga zote ni ndogo kwa hawa ambao wanaenda kukutana nao. Wamebeba haya makombe, wamefanya makubwa, uwekezaji, mipango na kila kitu tumezidiwa. Na hata ukitazama kinachokuja kuamua mechi kama hizi, kwa sababu ile ni football game.
Yeah.
Tumepangwa na Giants. Je, tukimbie mechi? Hapana.
Haiwezekani.
Pasi kukimbia mechi. Tuende tukacheze. Mechi yoyote ya mtoano kwa maana knockout stages ni objective football. Mpira wa hesabu na utulivu mkubwa. Yaani Simba ana uwezo wa kumtoa Al Ahly, Yanga ana uwezo wa kumtoa Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Kimpira ana uwezo wa kumtoa kwa sababu tunapoenda kucheza mechi it's all about form, sio class. Yaani kuna ubora ama daraja na kiwango. Form is temporary but class is permanent. Yaani kiwango kina muda, daraja liko pale kwa muda mrefu. Na ndio maana Mamelodi msimu uliopita alitolewa nusu finali. Sio kama ni timu mbovu, lakini it's all about form, kiwango cha siku husika, umeapproach vipi mechi, game plan, investment, uwekezaji au correlate na game plan ya mwalimu.
Yeah. Hakikuwa bora.
Yaani unaweza kawa na fedha Mamelodi na Al Ahly, lakini fedha hazichezi dakika 90, inayocheza ni game plan, mpango kazi wa mechi wa siku husika. Simba akifanya homework yake vizuri, Yanga akifanya homework yake vizuri, miracles happen in football. Wana uwezo wa kupata matokeo.
Matokeo.
Lakini kwa quality ipi unatazama? Kwa ubora upi unatazama? Zamani ilikuwa inashindikana kwa sababu huna wachezaji wanaokaribiana na wale. Zamani ulikuwa huna wachezaji wanaokaribiana na wale. Sasa hivi Yanga anaweza akatoa wachezaji wa kukaa kwenye benchi la Mamelodi. Wachezaji wawili, watatu wana uwezo wa kwenda kukaa kwenye benchi la Mamelodi. Sio first 11, bench la Mamelodi wana uwezo wa kwenda kukaa.
Bench.
Simba ana uwezo wa kutoa wachezaji wenye uwezo wa kukaa kwenye benchi la Al Ahly. Sio first 11, bench la Al Ahly, kwa sababu Sir Miquissone alienda Al Ahly akawa anakaa benchi kwa kiwango kile cha Luis Miquissone.
Bench yani. Akiwa wa moto.
Na katika nchi tangu iumbwe Luis Miquissone kwenye fomu yake kama winga, labda huko zamani, unajua tukisemaga hivi vitu wazee wetu wanaanza kusema unamjua Malota Soma ball juggler, unamjua si nani na nani, lakini kwa wingers Luis Miquissone was another case, lakini anaenda kukaa bench Al Ahly.
Wanasema wewe. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tuna upgrade kuwa na wachezaji wa kukaa hata kwenye mabenchi ya hizi timu, maana yake tuna uwezo wa kwenda kucompete kwa kigezo cha game plan, tuna uwezo wa kwenda kucompete.
Compete.
So kwangu mimi kiuhalisia hatuna nafasi, timu zote mbili hazina nafasi kiuhalisia, lakini kimpira ndo game plan, kwa sababu ukizungumzia uhalisia unazungumzia thamani ya kikosi, uwekezaji na kila kitu.
Ya kwenda hatua inayofuata. Kiuhalisia. Kila kitu yani.
Hatuna nafasi, tunaenda kama underdogs wote, Simba na Yanga wote wanaenda kama underdogs. Kimpira nafasi ipo, ipo kwa sababu mpira ni game plan,
Nafasi ipo. Okay.
sio? Umeelewa? Ndio maana kuna away goal rule, goal la ugenini inaweza ikatokea, sio?
Kuelewa.
Umeelewa? Kwa kimpira timu zote zina nafasi, kwa sababu ni dakika 90 ambazo zenyewe zinaakisi nini ambacho unapaswa kwenda kukifanya, na ndio maana kuna muda Man City ama Real Madrid anaweza kafungwa. Real Madrid akifungwa na Real Sociedad haimaanishi Sociedad ni bora kuliko Real Madrid.
Ni bora. Yeah.
Kwa Yanga akimfunga Mamelodi haimaanishi Yanga ni bora kuliko Mamelodi.
Ni bora.
Walikuwa kwenye kiwango bora kuliko Mamelodi, kwa sababu ile klasi inatengenezwa kwa muda mrefu.
Ni siku tu waliamka vizuri. Bora. Kwa wakati huo.
Simba akimtoa Al Ahly haimaanishi kwamba Simba ni bora kuliko Al Ahly.
Haimaanishi Al Ahly.
Simba alikuwa kwenye kiwango bora kuliko Al Ahly.
Al Ahly.
Kwa ni story ya samaki kula binadamu na binadamu kula samaki.
Ndo hapo.
Yaani samaki akila binadamu ni story, ila binadamu akila samaki sio story.
Ni story. Sio story.
Yaani Simba akimfunga Al Ahly ni story kubwa sana, ila Al Ahly akimtoa Simba wala kwao sio story.
No story. Yeah.
Mamelodi akimtoa Yanga sio story, ila Yanga akimtoa Mamelodi ni story.
Sio story.
Ni simulizi ya samaki kumla binadamu.
Na binadamu. Sawa. Alikuwa kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze, naye ametoa neno kwamba Yanga kwa Mamelodi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu haioni Yanga ambayo imebadilika toka kipindi kile ambacho yeye yupo. Ni kweli kwamba Yanga haijabadilika, ni ile ile ya Nabi na ya Gamondi?
Naweza nikakubaliana naye kwa kitu kimoja tu.
Yeah.
Amekaa na ile timu kwa muda mrefu, anawafahamu wachezaji wengi pale.
Yes. Yeah.
Ukimtoa Pacome, yao yao yule Augustine Okrah, ila wengine karibia wote amefanya nao kazi. Msimu huu Yanga changamoto yao ni kukosa mtu kama Fiston Mayele.
Yeah.
Unategemea zaidi midfielders waimalize game, wai unlock game. Gwede sio striker ambaye amewapa moments Yanga.
Yeah.
Si umeelewa vizuri? Namuelewa kwa point kwamba Yanga, nyuma ya Yanga kukosa ubingwa wa shirikisho na ufahamu
Yeah.
ilikuwa kumkosa Khalid Aucho katika eneo lao la midfield.
Sa.
Maana yake ni nini unajua? Maana ni kwamba mwalimu anachokimaanisha haijabadilika kwa sababu in crucial areas, katika maeneo muhimu Yanga hawana mbadala.
Kuna watu.
Yaani Yanga wana viungo wengi, viungo wengi kama 8, lakini Aucho yuko peke yake.
Na ikosekana ni pressure.
Yaani Yanga wana viungo wengi alafu wana Aucho mmoja. Yanga wana viungo wengi wana Aucho mmoja.
Moja.
Yanga wana washambuliaji lakini hawana Fiston Mayele. Lakini timu imefunga sana msimu huu kuliko hata msimu wake.
Msimu uliopita, yes.
Wamefunga sana Yanga. Kwa sababu Yanga sasa hivi utofauti wao, wakikutana na wewe ukiingia kwenye mfumo watu wanafunga tu. Sio, umeelewa? Lakini in crucial games kama hizi sasa za mtoano, Mamelodi atakupa nafasi hizo, nafasi 7 8 umkosekose.
Ni ngumu.
Si umeelewa? Kwa mwalimu anachokizungumza haijabadilika kwa sababu katika maeneo muhimu wanakosa watu mbadala.
Watu mbadala.
Si umeelewa? Leo hii Aucho akikosekana hiyo game, wewe utashika kichwa.
Dakika 90 uelewe.
Pacome akikosekana utaumia, yani kichwa utaumia. Striking force ile line wanamtegemea nani? Ndio bwana mdogo Mzize kidogo anaonesha utofauti kidogo. Kwa hiyo Haijabadilika mwalimu kwa hoja hiyo. Hapa nakubaliana naye. Lakini sikubaliane naye kwa kitu kimoja. Yanga anaenda kukutana na Mamelodi, wanafanana aina ya mpira. Yanga anafanana mpira na Mamelodi, wote wanapishana. Pishana sana, wote wanapishana, wanapenda kupishana. A very entertaining game itakuwa, sababu wote wanaenjoy kucheza. Na Mamelodi anaingia kwenye game akiwa na pressure kubwa kuliko Yanga.
Okay.
Yaani ukubali ukatae, Mamelodi anaingia kwenye game akiwa na pressure kubwa. Na katika game zote zenye pressure ndo sehemu ambapo Rulani Mokwena kocha huwa anazibwaga, kwa sababu he's a junior. Unajua Mokoena yule kocha wao sio mkubwa. Unajua ni kiumri ni mdogo pia. Na hana uzoefu mkubwa wa kutisha. Ana shida moja kama role model wake Pep Guardiola. Mokoena ana overthink sana, anafikiria sana. Ndio shida ambayo ilikuwa inamsumbua Pep Guardiola. Ndio maana kila akiingia Champions League alikuwa anakula vichapo, kwa sababu anakutana na watu ambao wana utulivu na wana quality ya kupishana naye. Ana shida ya kuoverthink. Ndio maana mimi binafsi yangu nikiwatazama Mamelodi, naamini sasa hivi Mokoena ana pressure kwa sababu kwanza ni kocha mkubwa sasa hivi star anafuatiliwa. Mamelodi ni timu kubwa inafuatiliwa. Wanaingia kwenye game wana pressure kubwa mno kuliko hata Yanga, huwezi amini. Mamelodi anaingia kwenye game wana pressure kubwa mno kwa sababu ana ile God's complex kwamba hawa lazima tumfunge nyingi. Captain wao Hlompho Kekana anaipa Mamelodi ushindi wa 6-0.
Yeah.
Manake ni pressure wanakuwa nayo. Wataiendo vipi ile pressure, wataicontain vipi? Ndio sehemu ambayo Yanga inabidi waitumie kama weakness. Kwa hiyo tofauti ya msimu uliopita na msimu huu ni kwamba Yanga anakutana na opponent ambayo wanafanana vitu vingi hasa katika aina ya uchezaji.
Sawa. Bwana, ndo tunamaliza katika kipengele cha kwanza cha Headache. Sasa tunahamia katika kipengele cha mitandaoni. Nikukumbushe tu www.pmbet.co.tz ndio habari ya mjini. Promotion ya Royal Win Plus inaendelea. Watu walishindia mandinga huko. Ni Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail kwa spin ya shilingi 500 tu. Yaani unashinda pesa lakini pia unaingia katika draw ya kuweza kujishindia gari. Kama hujabahatika gari basi 250,000 zinatoka kila siku. Ni wakati wako sasa kupitia www.pmbet.co.tz. Bwana, mitandaoni mijadala imekuwa ni mingi sana. Pacome alishindwa kumaliza mechi dhidi ya Azam FC. Taarifa ikasema kwamba ameumia, kama ambavyo inaonekana kweli, ukimtazama unaona kabisa ameumia. Ripoti Yanga Africans ikawa kutoa kwamba atakaa kwa muda gani, lakini ikawa ni habari njema kwa Yanga wao kupokea taarifa kwamba timu ya taifa inamhitaji Pacome. Watu ambao wametoka kutoa ubingwa wa AFCON nyumbani Ivory Coast. Hii ni taswira gani? Mchezaji ambaye ameumia na Young Africans wanatazama kama kumuona Pacome akiwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika mchezo wa robo finali.
Kilichopo ni kwamba national team call up, kama Pacome alikuwa na majeraha ya kutisha,
Yes.
madaktari wa Yanga wasingemruhusu kuondoka kwenda national team.
Singemruhusu.
Wasingemruhusu. Kitendo cha kumruhusu ni kwamba hana majeraha makubwa. Si umeelewa? Kwa sababu kutoka Tanzania mpaka Ufaransa ni muda mrefu sana.
Yeah.
Alafu anakaa kwenye ndege. Alafu ujiunge na national team. Aliyeachwa ni kwa sababu ya majeraha. Wanamchukuaje mchezaji mwingine ambaye ana majeraha? Si umeelewa vizuri? Kitendo cha kumuita maana yake hana majeraha makubwa. Na naamini hata hiyo game ya robo finali atacheza.
Kwa hiyo ni kama mind game Yanga alikuwa anacheza.
Inaweza siwe mind game, kweli ana majeraha lakini sio makubwa.
Sio makubwa ya hivyo.
Kwa sababu huwezi kumuita national team mchezaji ambaye ameumia. Na Yanga madaktari hawezi kumpa clearance kama ana majeraha ya kutisha.
Huoni kama mpango Yanga ulikuwa unaenda kufanikiwa kumfanya kama Pacome ameumia, lakini bahati mbaya timu ya taifa ilikuwa inamhitaji.
No, unajua nini?
Kwa sababu isingekuwa timu ya taifa manake sisi tulikuwa tunachukua kauli ya kwamba bado madaktari wanafanya uchunguzi.
Yaani unavyofikiri kwa Mamelodi wao hizi mind games unafikiri hawazijui?
Yeah.
Wanazijua. Kilichopo ni kwamba a game of football yoyote wanaifahamu Yanga inachezaje ikiwa na Pacome, wanaifahamu Yanga inachezaje bila Pacome.
Mamelodi wa Afrika Kusini ndo waasisi wa video analyst hawa.
Yeah. Na hata ambaye Young Africans wanaye kwao ni kule.
Ndo nakwambia ndo waasisi wa hii michongo. Alianza Morocco akaja Afrika Kusini. Wao game hiyo ya kuanalyze game walishamalizaga muda.
Washapita.
Washaondoka huko muda. Kwa hiyo ni issue ya kuanalyze, unapata unachokitaka unakifanyia kazi. So mind game wakati mwingine ni nzuri, zina workout kwa sababu ingewalipa kwamba mchezaji haonekani, hamna uhakika kama atacheza, line up unamuona yupo pale.
Yeah.
Kidogo inaweza kaishake, lakini haimat sana sasa hivi kwenye football sasa hivi. Haimat sana.
Fanya tu plan, naamini fanya research zako vizuri, jiandae.
Haimat sana, haimat kabisa.
Sawa, kukosekana kwa mimi majeraha ya wachezaji 8 wa Mamelodi ambao wanazungumzwa. Hii ni kama Young Africans kuna faida yote wanaipata au bado haibadili taswira za Mamelodi kama ambavyo inazungumzwa?
Na kama ambavyo unazungumza, Mamelodi wachezaji hao 8 pia, kwa sababu walioacha wachezaji watatu, Ronwen Williams amebaki Tebo na yule mwingine.
Hey. Yes.
Sidhani kama Nkuliso yule bwana. Sidhani kama pia ni majeraha makubwa, sababu wenyewe pia wamesema ni minor injuries, majeraha madogo. Mudau amerejea kwenye kikosi, ameanza mazoezi watatu, wale wamerejea kwenye kikosi wameanza mazoezi.
Yeah.
Jumlisha na wale watatu ambao wana majeraha madogo ni 6. Kwa meaning kwamba hawana hizo injuries za kutisha. It's a issue kwamba watu sasa wanatakiwa wajiandae dhidi ya Mamelodi kamili uweze kucheza mpira. Ukijiandaa na Mamelodi kamili, ukutana na Mamelodi ambayo sio kamili, ni advantage kwako.
Sawa bwana. Hivyo ndio tunamaliza katika yaliyojili mitandaoni. Sasa tunahamia katika upande wa Firebox. Bana, hapa utakuwa mkweli hapa kwenye hichi kipengele. Yaani unaongea uhalisia. Au unasemaje?
Sawa.
Sawa. Simba na Yanga, nani unamuona nusu finali? Ukiachana na ulicho umezungumza kwamba kwenye kimpira inawezekana. Tunazungumzia kimpira. Nani yani unamuona huyu kimpira akipambana akachanga karata zake vizuri unaona nusu finali?
Kati ya Simba na Yanga
Yes.
simuoni yoyote kati yao.
Kwa wote
Simuoni yoyote kati yao.
Simba na Yanga, yani kimpira.
Kimpira.
Yes, kimpira yani ukiachana na ile kwamba kila kitu wamezidiwa, hawana sababu ya kusema kwamba hawa tulikuwa tuna balance quality player kama umezungumza, Yanga inaweza ikatoa wachezaji kwenda kwenye benchi la Mamelodi kama ilivyo Simba kwenye benchi la Ahly, kwenye benchi. Kimpira sasa. Kwa sababu si madaraja ni kama hawajatuacha mbali sana kimpira.
Kimpira, kiwekezaji, kila kitu.
Yes.
Ni ndoto ngumu sana kuona bingwa wa Kariakoo.
Hebu fanya kama unaota basi Farahani. Yaani kama unaota.
Mimi siwaoni. Yaani wote wawili siwaoni wakipita.
Kwa hata ukiota ni kwamba hapa nimeota hapa kuna mmoja anaweza kaenda.
Labda chama langu Simba Sports.
Sasa hapo umezungumzia kichama.
Yes, ndio wewe umeniambia.
Ndio unaliona kwamba
Simba kidogo nawaona. Nawaona ona kidogo lakini japo siwaoni.
alafu nimekumbuka kitu hapo. Hivi yeye kukuletea shida yoyote yani kufanya kazi na upande wa pili kujiweka wewe public kwamba mimi ni mnyama yani. Haijai kuathiri kwa namna moja au nyingine.
Kuwa wazi kwenye ushabiki.
Yaani kwamba wewe kukuathiri kwenye nyakati zako sababu mashabiki unajua sometimes ni watu.
Sishauri mimi, kama ukiniambia ni shauri, kama kuna mwandishi ana ndoto ya kuweka wazi ushabiki wake, mimi simshauri.
Okay.
Simshauri. Sio kwa hoja ya kazi, kwa hoja ya fursa. Ina changamoto kubwa sana.
Yeah.
Changamoto inakuja, mimi nishai kukosa deals kadhaa. Mtu mmoja shai kunicheki, bana vipi fresh? Bana tunataka tufanye kazi na wewe fresh. Unaona bana? Baada ya muda tumekubaliana kila kitu. Baada ya muda kanipigia bana, samahani bana, bosi amesema wewe Simba, hawezi kumpa kazi mtu wa Simba, yeye shabiki wa Yanga.
Mambo yakasema. Du.
Kwa lile dili nikakosa.
Kashika kichwa.
Nimekosa madili kama matatu hivi. Nikajaga dili la benki. Ukanipigia simu. Bana vipi fresh? Bana wewe ndo Farhani, bana kuna kazi hapa nataka tufanye, wakanitajia benki yao pa benki ambayo nimefanya nao kazi pale. Wakaniambia, lakini wewe ni shabiki wa Simba. Nikajua hapa sasa nikishasema shabiki wa Simba ndo nakosa sasa.
Ni yale yale.
Nikamwambia bana mimi shabiki wa Simba. Akasema poa, hamna noma, wakakata simu.
Njoo.
Nilikuwa na mwanangu, hii deal nishakosa.
Usha cancel.
Lakini wakanicheka, bana, sisi tulikuwa tunataka mwandishi ambaye ni shabiki wa Simba.
Ni official, yani official anajulikana.
Kwa sababu tuna content zetu hizi, tunamtaka shabiki wa Simba ambaye ni mwandishi anatengeneza content kama zako.
Mtu wa Simba.
Kwa bana, ile deal umepata. Kwa hiyo it's a blessing in disguise kwamba ukiwa shabiki, kama mimi nimetambulisha mimi ni Simba, kuna deals chache ambazo nimezipata, ila nyingi sana nimezikosa.
Akasema Zitakuja, yes.
Yaani katika 10 kuwa mimi shabiki wa Simba nimepata deals 3.
Umezikosa.
7 nimefanyaje? Nimekosa sababu mabosi wao ni mashabiki wa Yanga.
Umezikosa.
Bana, sisi Yanga tutakupaje wewe deal shabiki wa Simba?
Okay.
Basi bora tumsaidie. Tena mmoja akaambia ule ushibe utusumbue mtandaoni. Hapana, hatuwezi.
Uanze kutucharua.
Kwa hiyo mimi nachoweza kumshauri kama kuna kijana na ndoto ya kwamba mimi nataka niweke wazi timu yangu. Ulaya vinawezekana kwa sababu wenzetu wako very professional.
Yes, sana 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 sana.
Yaani mtu anaweza akakupa kazi bila kujali wewe ni Simba au Yanga.
Yanga.
Anaweza akakupa deals bila kujali wewe Simba au Yanga. Lakini huku kwetu bado football tunaitazama kama damu ilivyo. Haibadiliki rangi yani. Kama damu.
Damu.
Kwa hiyo inasumbua, kuna wakati inasumbua lakini una enjoy. Kwa mfano mimi na enjoy.
Yeah.
Mimi naweza nikaenda zangu Instagram nikaposti kama shabiki na enjoy kwa sababu huu mchezo mimi naupenda sana. Na Simba mimi naipenda sana, ni timu yangu na imenipa fursa nyingi. Mimi niko leo kwenye media kwa sababu ya Simba.
Okay.
Sio, umeelewa? Nilianza media kama shabiki tu yani. Naenda zangu pale nabishana kama shabiki wa Simba. Wale mabosi wa Iboni kule Iringa sasa, huyu ni shabiki wa Simba lakini mbona kama ana kitu anaweza akatupa bana, wewe uko tayari kufanya kazi hapa ukaachana na ushabiki wako kwenye kipindi?
Mlete wewe. Ana kitu.
Nikamwambia nitajaribu.
Fresh.
Nilimwambia mwanzo nitajaribu. Wakati naanza mwanzo, ikija mada ya Simba, Simba imefungwa. Yaani naweza nikakaa nikanuna au nikajivunja siku bana mimi sipo. Lakini baadaye nikagundua hii ni kazi ambayo baadaye natakiwa niishi huko Morogoro, mama anataka hela ya chumvi.
Niishi. Yes, yeah. Yes.
Kwa nikaanza kuifanya kama kazi. Kwa kuna muda kuwa uwazi wa ushabiki wangu, naweza nikawa naandika kitu na enjoy kwa sababu this is the game I love.
Kuna faida.
Yani na enjoy kufanya. Kwa naandika na furahi na furahi na furahi. Na hata Yanga pia kuna baadhi ya watu wanakujua wewe Simba, lakini wadogo vipi bana?
Bado, yes. Yeah.
Yanga walinipa nafasi tukaenda wote Algeria ile mechi ya finali. Wenyewe pia wanapenda mtu muwazi. Unajua ukishamjua adui yako, kwa mfano mimi kwa Yanga mimi nakuwa ni adui. Kwa hiyo adui unampa details, unaona hii detail hii sawa, hii sawa. Hii wewe Simba bana.
Hii hastahili kupewa hii.
Wewe Simba kaa pale pembeni.
Kaa pembeni.
Unaheshimu kwa sababu ndio maisha yalivyo. Lakini kuweka wazi ushabiki kwa wengine, lakini kwa ambao mimi napitia ni ngumu. Madili sasa katika 10 nimepata 3, nimekosa 7. Lakini ninachoshukuru ni kwamba Simba ilinipa ushabiki wangu wa Simba ilinipa opportunity ya kuingia kwenye media, kupata kitu mwisho wa mwezi, kupata mchongo wa kufanya, alafu kupata chochote kitu mwisho wa mwezi.
Yes.
Hiyo ni baraka kubwa sana ambayo mimi naishikilia. Sasa unaweza ukajaribu mwingine, kumbe Mungu hakutaka upite njia hii.
Kakukost. Njia hiyo ya.
Kwa hiyo kuna ugumu upo tena mkubwa sana.
Sawa, tumalize na hii. Aishi Manula, Juma Kaseja, Djigui Diarra. Yupi golikipa wako bora?
Aishi
Manula, Juma Kaseja, Diarra. Manula. Tanzania 1.
Aishi ameachieve vingi kuliko hao wengine wote wameweza kuviachieve. Aishi ameachieve vitu vingi. Amecheza AFCON 2, klabu bingwa robo finali 4 karibia. Kwa hiyo mimi ni Aishi. Ligi kuu amebeba muda mrefu. Nafikiri ni the most decorated goalkeeper kwenye historia ya nchi yetu, kwenye mafanikio aliyoyafikia na hata vikombe kama sikosei. Kwa kwangu mimi it's Aishi all day.
Bana Farhan Kihamu, Farhan Diarra, mimi niseme nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema hadi wakati mwingine tena katika Sports Replay.
Nashukuru sana. Asante sana. Asante. Asante sana kaka.
Naam, asante sana kwa kuwa nasi. Langu jina ni Muhsin Kimonje, tulikuwa hapa katika Sports Replay siku ya leo, lakini kwa udhamini mkubwa wa PMBet ambao anatufanya sisi tuendelee kukupa kile ambacho unastahili kukipata. www.pmbet.co.tz ndio habari ya mjini. Hadi wiki nyingine tena.